Okay, tarehe 6 Disemba mwaka 1947 ndo siku dunia ilimpokea Bwana Geoffrey Hinton. Bwana Geoffrey Hinton ni nani? Huyu jamaa alikuwa ni mmoja wa wahitimu wabobezi masuala ya computer science, ambaye alijikita sana kuisoma nini science ya AI, namna gani ataifanya AI iweze nini kuongeza uwezo wake, kuifundisha zaidi iweze kuongeza uwezo wake kufanya kazi zaidi. Alifanikiwa kuwa profesa wa chuo cha Toronto, lakini mwaka 2013 alifanikiwa kupata kazi kuajiriwa Google. Google hii ndio tunaifahamu, ambapo alifanya kazi kama nini, makamu wa rais wa Google, na pia alikuwa anafanya kazi kama engineer kwenye department engineering, kufanya utafiti namna gani wataweza kuidevelop nini artificial intelligence, akili unde, sababu AI ina muda mrefu sana. AI imeanza muda mrefu, miaka mingi sana AI ilianza. Utakuta AI ilianza muda mwingi sana, miaka hiyo nyuma sana, lakini ilikuwa inafanya kazi kwa kawaida sana, ilikuwa inatumika sana kwenye kuchezea magame. Utakuta kuna magame yale ambayo ulikuwa unacheza wewe, alafu kuna mfumo kwenye game tayari unacheza nao bila mcheza na mtu, ule mfumo ulikuwa ni AI. Ilikuwa inafanya kazi ndogo sana, ndogo ndogo sana, ambazo sio zile kazi nini za uzalishaji. Lakini alikuwa anafanya utafiti miaka yote namna gani tutatumia AI katika namna uzalishaji, namna gani tutatumia AI iweze kufanya vitu ambavyo wanavitaka wao. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi kwa muda mwingi, alikuwa anafanya kazi. Lakini baada ya kujiunga na Google alifanya tafiti ambao ni ukawa tafiti bora ambao nilifanya yeye akapokea tuzo ya Nobel kwa masuala ya Discovering in Physics ya 2024. Bwana Geoffrey Hinton ndo mtu wa kwanza, ndo discover wa kwanza wa machine learning ambayo inatumika hadi leo kwenye AI. Huyu jamaa alikuwa ni genius sana. Lakini kwa nini ajiuzuru Google? 2023 ndo mwaka jamaa alipojiuzuru Google kama vice president na kama mfanyakazi wa kawaida Google. Kwa nini? Ndo mwaka pekee ambapo baada ya kutengeneza machine learning kuanza kutengeneza AI ambayo tunatumia sasa hivi, hizi AI machine learning ambayo tunaweza ku modify AI ya zamani ifanya kazi kisasa zaidi. Alikuja kugundua kuwa umetengeneza kitu ambacho hawatoweza kukizuia kamwe. Ukienda nani mtandao mbalimbali, ukifuatilia mahojiano yake anayofanya na waandishi wa habari, anakuwa anaelezea namna gani mfumo uliotengeneza kuongoza ni ngumu, labda kuelekeza ndo unaweza. Yaani AI ilivyo, kwa namna anavyoelezea ni kuwa AI unaweza ukaiambia jifunze hivi na hivi hadi ujue, lakini baada ya yenyewe kujua hautaweza kuiongoza. Kwa maana nasema machine learning, yaani yeye anakuambia AI hakutengeneza wao, ni kweli kwa sababu ilianza miaka mingi huko, lakini wao walikuja kuweka mfumo gani AI ijifunze. Ule mfumo waliipa AI ijifunze kama nini? Kama vile mwanafunzi umempa nini? Umempa cheating. Kwa hiyo mwanafunzi alikuwa ana majibu, ana swali analiweza, lakini hana formula. Kwa wao kama vile tengeneza formula ili mwanafunzi aweze kupata nini majibu. Mwanafunzi gani ambao ni AI. Kwa hiyo mwanafunzi ambao walimpa formula gani ya kupata majibu, baada ya kujua ile formula kupata majibu, hutoweza tena kumuongoza kwa masuala namna hiyo tena. So Bwana Geoffrey Hinton alifanikiwa kufanya mahojiano mbalimbali na waandishi wa habari baada ya kujiuzuru Google, kabla hajapata tuzo yake ya Nobel. Alivyojiuzuru 2023 kama vice president na kama engineer workers, alifanya interview nyingi akiwa anaelezea machine learning ya AI. Napozungumzia AI nazungumzia ni mfumo, ni artificial intelligence ambazo ChatGPT, kuna Gemini, wote hawa OpenAI, zote hizi nini ni zao la AI. AI ndio nini main root, au wengine ni mazao makampuni mbalimbali yanatengeneza nini AI zao. So alikuja kusema kuwa AI ni moja ya silaha mbaya ambayo imetengenezwa na mwanadamu. So alifanikiwa kupokea tuzo 2024 kwa masuala ya discovering, alipewa tuzo in physics for discovering machine learning for AI. Sababu machine learning ilikuwa haipo tengenezwa kwa AI. AI ilikuwa anafanya tu kazi ndogo ndogo tu. So kwa nini leo moja kwa nimeleta story ya Geoffrey Hinton? Geoffrey Hinton anakuja kutuambia ulimwengu kuwa japokuwa mwanadamu ametengeneza vitu vingi sana na akaweza kuvizuia, lakini hili ambalo limetengenezwa sasa hivi na mwanadamu hakuna ambaye ataweza kulizuia. Nitakuwekea video yake ili uione video yake ambayo anaelezea Namna gani AI imetengeneza, nafanyaje kazi. Anakwambia AI inajifunza na AI waga inafunzwa kwa kutumia machine learning. Unaifunza AI, ikishajua huwezi ukaicontrol. Na stage ambayo iko sasa hivi AI ni iko na stage ya kujifunza, yaani inajifunza, ina adapt, inapata material, inajifunza. Ikifika level tayari iko 100% imepata taarifa zote, AI hautoweza kuiongoza. Ndio maana mwenyewe alitaka ule mfumo ule uishie kule kule Google, lakini Google akaona tayari imetengeneza deal, ni biashara. Kwa hiyo Google akaona kama vile wanatuletea vitu gani, tutapata mbinu ya kufanya hii AI ya zamani ifanye kazi nini kisasa zaidi, alafu wanataka ndio mfumo huu tuharibu. Itabidi jamaa ajiuzuru, sababu watu wako wamefocus kibiashara, lakini wako wamefocus ni kuangalia humanity. Anakwambia AI itakuwa na uwezo wa akili kuliko mwanadamu. Kwa mwanadamu atakuwa ni mtu ni kiumbe cha pili kwa uwezo. Yeye ndio atakuwa kiumbe namba moja. Kama kitu kina uwezo wa kujicontrol chenyewe na umekipa uwezo huu wewe mwenyewe mwanadamu, na kitakuja kuzidi akili wewe, na kikuwa na uwezo wa 100% baada ya kujifunza, utakuwa huna uwezo wa kukiongoza, basi wewe utakuwa chini hicho kitu, utakuja kushuhudia. So ndio hivyo kuhusu story yake. Alikuwa ni professor wa chuo, alikuwa ni mtu wa computer science. Of course video yake utaiona, video yake nitakuwekea hapo iangalie. So you have to be careful with AI. Yaani lazima uwe makini sana na AI kwa sababu AI ni moja ya teknolojia mwanadamu ametengeneza mwenyewe hadi sasa hivi inavyofanya kazi haieleweki inafanyaje kazi. Yaani ukiangalia inavyofanya kazi, hata wale ambao wanaifanyisha kazi hawaelewi inafanyaje kazi, lakini wenyewe wanaelewa namna gani ya kuifundisha ili ifanye kazi. Lakini namna kufanya kazi, taarifa inavyozichakata hakuna anayejua, hata huyu, hata mmoja, hata yeye tengeneza mwenyewe amefanya mahojiano anasema hakuna anayejua, yeye mwenyewe hajui anafanya kazi. So ni very dangerous tools we made human. So have to be careful with AI.